Chata G, mambo vipi?
Wagwan wagwan, zuka tu baba.
Ngarenaro Moko.
Yeah, nikipita Ngarenaro taskia uwi, Matejo taskia uwi, Nangalimi taskia uwi, Sanawari na Mianzi taskia uwi. Yeah, Arusha town baby. Ah.
Ile verse ya hiyo ngoma imekaaje? Tugusie kidogo mwanetu.
Unataka Arusha kuna vibe la kinyama, watoto wamepinda kinoma, mawaki wamekunja sura, watoto wameanza vimba. Yeah man, Rasta.
Hongereni kwanza kwa ngoma yenu na Chidi Benz.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua hamna jambo rahisi. Kwa hiyo pia sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tumesha release audio na Chidi Benz na Chali mtoto wa bibi Nigasi, na sasa hivi tuna zani kesho kutwa tunaweza watu au kesho watu wakapata lidude yani. Kwa hiyo yani soon tunaachia li video yani, watu wakae macho tu kusikilizia, waingie kwenye ma platform zetu nini pale Chata G, wakiandika yani usiandike hata mambo mengi, Kiswahili tu Chata G, Chata G. Ukiandika ngoma ya kwanza hapo utakuta NAKUPENDA Chata G featuring Chidi Benz featuring Nigasi, kitu kama hicho. NAKUPENDA NAKUDEREE baby cha upole, najua masela wanakupiga misele, mi nataka kukuoa, pige vigelegele, Ngarenaro iwe sherehe, usinipige tare, unajua shemegi yako ni toto na chere, na kupenda paka wanasema nina ndere, kama nikikukosea baby ya msore, mrembo ni mtanashati mlokole, mindo Chata G badman, ila kwenye mapenzi ni Sharkan. Unataka lollipop au nikupe kon, mi walai sikuachi abadan. Yeah.
Ngoma inaenda kwa jina la Nakupenda. Mmetuachia audio, mchakato wa kuachia video ukoje?
Video sio mchakato, yani tusiongelee mchakato kwa sababu sasa hivi ni video, tuseme mnaachia lini? Kwa sababu video tayari, edit tayari, kila kitu. Nadhani hata kama una kwenye platform za Nigasi huko Chali mtoto wa bibi ameshaanza kuwaonyesha mionjo mionjo, yani kwamba kitu kishakamilika kiko hewani, muda wowote tuna release, muda wowote kuanzia sasa tuna release ngoma. Tukiingia kwenye platform ya YouTube chat, YouTube pale ukiandika Chata G unampata Chata G na ngoma inaitwa Nakupenda. Ya, niko na Chidi Benz pale ni zoom zuma.
Kulikuwa kuna ugumu gani kufanya kazi na Chidi Benz?
Hamna ugumu wowote kufanya kazi na bro. Kwa sababu gani? Yule ni bro, anajua kazi na anajua mziki, au sio? Na sisi pia tunajua mziki. Kwa hiyo yani tulikuwa tu ugumu wetu, nadhani ugumu wetu labda ulikuwa kidogo tu kuwa makini. Tulikuwa lazima tuwe makini kwa sababu tunafanya kazi na bro mkubwa. Chidi Benz sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tuko makini kwa ajili tunafanya kazi na mtu mkubwa, hivyo tu.
Amewachajisha gharama kiasi gani kufanya naye kazi kama ulivyosema ni mtu mkubwa?
Hamna gharama yoyote, yani hamna gharama yoyote kuanzia audio hadi usafiri, video, kila kitu kasimamia baba kaka mkubwa nini Chidi Benz kaka yetu fresh, na kazi inaenda, na kazi inaenda, iko kwa audio tumewachia duniani, kazi inaendelea kwenda. Tunamuomba Mungu tu, tunaachia na video, watu wawe makini kwamba wasikilize. Sasa walikuwa wanasikiliza audio, sasa hivi waende haki tu haki, waangalie kwanza hiyo video inakujaje. Ni ya moto kweli, mimi ninavyoiona na ninavyoiona pia na ninavyoiongelea pia ni ya moto. Kwa hiyo watu wawe makini tu kusubiria hiyo video, wao wanatembelea kabla ya kupata malinki haya.
Mmoja ya mtu ambaye tulitarajia huenda akasikika pia kwenye hiyo ngoma ni mwanao Bioka, ulimwacha wapi?
Unajua Bioka ye mwenyewe ana featuring zake amefanya na watu kibao, au sio? Alafu mimi na Bioka pia sio makundi, ni wana ambao tumeivana. Kwa hiyo kama ni wana ambao tumeivana, Kwa hiyo kila mtu anasimama kwenye nyakati zake na upande wake kwenye mambo ya mziki ya kazi yake. Kwa hiyo kazi yangu mimi hapa ni Chata G, ndio maana nikawa pale kwenye YouTube channel yangu nina Chata G. Kuna watu kibao na makundi kibao, ungekuta tu tuko kundi basi ungekuta ni mangoma ni mangoma, mangoma yameandikwa labda Jambo Squad au labda nini, lakini sisi sio kundi. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi tu. Au sio? Mimi hata wewe kama ni utakuwa msanii ukija kwangu ukiivana na mimi tunafanya kazi. Na yeah man.
Moja ya mtu ambaye namuona kwenye hiyo collab ni Nigga C Chali mtoto wa bibi, lakini pia hapa nyuma tulishuhudia sakata lake na Odi Jambo, Jambo Squad, wote wawili tukiwatambua hivyo. Unaliongeleaje pia ili uwe kama mshikaji ambaye umepiga naye ngoma?
Nigga C mimi nimepiga naye ngoma, ngoma ni kali sana. Watu wakienda pale YouTube watakutana na ngoma kali Chata G na Nigga C, yani Chali mtoto wa bibi na pamoja na Chidbenz, yani tuko pale tumeua kinoma noma, yani ngoma inaitwa Nakupenda. Ukiingia tu kwenye channel YouTube yangu pale, ukiandika tu Chata G unakutana na ngoma inaitwa Nakupenda, au sio? Nigga C anakuambiaje? Ye ni mzuri na anajua mapenzi kama mtanga mgosi.
Ugomvi wake na Odi Jambo unaongeleaje?
Ugomvi wa nani?
Nigga C na Odi Jambo.
Sijaujua bado ugomvi wa Nigga C na Odi Jambo, sijajua ugomvi wao kabisa, yani ugomvi wao siujui kabisa yani.
Hujasikia hata?
Hata unajua mimi sio mtu wa kufuatilia fuatilia watu ugomvi ugomvi. Mimi kwa simu yangu waga nikiingia nini naangalia tu mambo yangu, watu kwanza watu wangu wananifuatiliaje yani, kwa sababu mimi sijaumbiwa ugomvi mimi.
Okay, Chata G, tuache na kitu kidogo basi. Bado washawishi watu wakae tayari kwa ajili ya video na kupenda. Tugusie kidogo, karibu.
Yeah, nakupenda nakudere baby chao pole, najua masela wanakupiga misele, mi nataka kukuoa, pige vigelegele, ngarenaro iwe sherehe, usinipige tarehe, unajua shemegi yako ni toto na chere, na nipenda paka wanasema nina ndere, kama nikikukosea baby ya msore, mrembo ni mtanashati mlokole, mi ndo Chata G badman, ila kwenye mapenzi ni Sharkan, unataka lollipop nikupe kon, mi walai sikuachi abadan abadan abadan, zumzuma nakupenda nakudere, kwangu uko mbele, Mchaga na Mpare na tutafanya ndere re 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 re. Yeah. Chata G, unaingia kwenye blog wa Chata G kama kawaida, andika Chata G, Chata G official. Ukitaka kuongezea official ongeza official, lakini ukiandika Chata G Kiswahili tu Chata G unampata Chata G unayemuona sasa hivi kwenye Kiswahili TV, nikiwa na wanangu kibao, tumechill, tuko ma studio nini, tunazidi kukandamiza namna hii.